Refresh.
Tupo na Marco Chali, legendary kabisa producer katika huu muziki. He's been working so hard, ametengeneza hit songs nyingi sana, we all know that. Lakini kaa tayari kwa ajili ya album yake ya kwanza kabisa, Ona, ambayo inatoka very soon tarehe 28 mwezi huu hapa, na tracklist tayari imeshatoka na tumeiona, ila swali ni kwamba katika ile tracklist, since tunafahamu Marco Chali umefanya kazi na wasanii wengi sana, umekuwa nao karibu, mmetengeneza ile chemistry, ile bond, watu kama kina AY, Mwana FA, Fid Q pamoja na wengine wengi wa kuimba pamoja na hip hop. Lakini kwenye tracklist mbona hatuwaoni?
Kuna ngoma unaweza kusema labda tunaweza tukafanya na AY, zipo ambazo ni mabiti nishatuma na nini kila kitu. Lakini sasa na mimi mwenyewe nikawa nabadilisha mitazamo, sijui umenielewa. Kwa hiyo ikofikia ni kwamba kuna ngoma zingine ambazo nilisema nitawashirikisha lakini sijaziweka kwa sababu pia nilikuwa nachagua. Naangalia kwa sababu ngoma ziko nyingi, ziko zaidi ngoma ya 100 nimetengeneza. Sijui umenielewa. Zipo tu rough rough, hii beat, hii beat chorus hivi. Kuna nyingi zipo nimetaka kufanya Kasim Ganga, zipo nitaka kufanya na Malo, zipo na AY, zipo na Fidi, zipo na Mwana FA. Sijui umenielewa. Ziko yani wasanii wengi nilikuwa nimefanya kufanya nao kazi. Lakini sasa pia mimi mwenyewe kafika sehemu nikasema acha niende na mtazamo huu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo nikajaribu tu kufanya hivyo, lakini sio kwamba sikuwashirikisha, wanaelewa, na ndio maana hata hao pia wamekuja ku review album yangu pia wakapenda nilichokifanya.
Mara hiyo wanaipataje?
Kwenye mitandao ya nani ya platform za muziki zote, kwa sababu nitaweka kila sehemu. Lakini kuna hizi 1000 za mwanzoni hizi kwa mtu ambaye anataka, kuna namba nimeshaiweka ipo, iko kwenye mitandao ya kijamii, inazunguka sana kwenye posti nyingi za wasanii wamenisaidia kuna nini. 1000 ni hizo ninakuwa nafanya kwamba ni kwa ajili tu ya kumbukumbu kwa ambao wanampenda Marco Chali, yani sio kwamba ni biashara nafanya kwa ajili sio ya mtu akasikiliza. Inaweza kama mwingine hana mashine ya kusikiliza CD, lakini nakuwa naandika jina lake pale na pesa aliyonunulia ile album, na album haina kiwango. Sijui umenielewa. Ndio ninachokifanya hicho. Kwa hiyo tarehe 28 ndio nawakabidhi watu CD zao. Lakini mtu anayesema bana mimi nitalipa, nitatoa shilingi 10,000, nitatoa shilingi 20,000, nitatoa shilingi 50,000, itaandikwa pale bwana Rama Juma nani ametengenezewa hii CD kwa shilingi fulani.
Eti ni kweli Abba kutoa albamu yake ya Evolution imekutrigger kidogo, kwa sababu walimwengu wanadai kwamba umeona kama umeovertakiwa na kijana mdogo ambaye amekukuta wewe kwenye game na tayari ameachia albamu yake, kwa hivyo ukaona isiwe kesi ndugu yangu, naomba tuheshimiane. Kwa hiyo na wewe umeamua kuachia albamu yako. Haya ni maneno ambayo yanazungumzwa kitaani na we want to know wewe unaya address vipi?
Hamna. Mimi nimeanza kuahidi kwamba natoa albamu muda mrefu, unajua. Sio ni story ya leo wala ya juzi. Hata yeye wakati natoa yeye ni track ambayo ilikuwa na introduce album. Kwa hiyo sidhani kama kwa wewe unavyoona. Nakumbuka wakati natoa yeye.
Mimi tena ninavyoona nini sasa?
Yes.
Mimi naona Abba ametoa album.
Unakumbuka wakati natoa yeye nilisema kwamba ni introduction ya kwamba Marco Chali anakuja na album. Hii album mimi nimeandaa kwa sababu album ya kwanza mimi nimetoa 2008. Alafu nikasema album ya pili nitatoa 2018 tena. Yaani baada ya miaka kama 10 hivi ndio nitoe tena album nyingine. Na album ya kwanza nilikuwa nimewashirikisha, yani nimefanya kama DJ Khaled anavyofanya. Zile anachukua msanii anaingia naye studio, yeye haimbi. Kwa hiyo hii nikasema sasa nitaimba, hii ya pili nitaimba. Lakini sasa imefika 2018 yenyewe nikaona bado muziki wangu niupata, nikaona bado 2019 imeenda na ID. Lakini round hii nikasema bana acha nitoe. Na ndio maana imekuwa ni ngumu kuchagua ngoma zote ziingie. Wengine tena wameona ni ngoma nyingi. Hata mzee Kitima aliniambia hizi ni ngoma kama ingekuwa ni yeye angesema afanye album ziwe 3. Yaani nichukue zile 16 nigawe mara 3. Kama ingekuwa ni yeye. Sasa inamaanisha kwamba hata watu wengine ambao nimewashirikisha mule, inamaanisha kama ningekuwa natoa hii album wasingekuwemo. Sijui umenielewa. Lakini kaona acha niweke ziwe nyingi. Hivyo hivyo yani hizo 16 yani at least yani ni store, yani unajua unataka kutoa ngoma lakini uiweke pembeni, lakini mwenyewe unaona hii bana acha na yenyewe iwe. Kwa hiyo ndio maana nimejikuta mara ziko 16. Lakini mwanzoni nilikuwa nataka nifanye ngoma 8, ikaja ikashindikana 10, ikashindikana 12. Ikashindikana, nikaona basi 16. Umeona? Kwa hiyo nimenani kwa muda mrefu kidogo.
Waambie walimwengu sasa, usiniambie mimi. Waambie walimwengu. Hii album umeandaa kwa
Muda mrefu kidogo.
waache maneno yao. Wewe mtu mzima bwana, huwezi kumwangalia.
Maneno gani? Hawajasema maneno yote bana.
So unasema unamuiga Abba, yani Abba akatoa kazi na album nao.
Mimi sijasikia maneno.
Ndio nimekuletea hizo taarifa.
Yaani mpaka nikizisikia mimi bana, acha mambo yako bana.
Lakini tukizungumzia kwenye ngoma au kazi au hit songs ambazo zinaendelea kufanya vizuri katika radio na television, nyingi ni za producers wa generation hii mpya, kina Estukizi, kina Daxo Chali, kina Moko, kina Abba na wengine wengi. Ila kwa Marco Chali kuna ukimya kidogo. Tatizo liko wapi? Au ndo ulikuwa busy kuandaa albamu yako? Au ndo kama wanavyodai umesanda?
Kuachiana vijiti ni kitu kizuri, hata wewe hivi unavyokuwa unatangaza. Inafikia kipindi na wewe upate time kwa sababu hata wewe madogo anaweza akaja, da bro, hivi unaweza ukanitafutia nafasi hivi na hivi, hebu nisikize uwezo wangu wa kuhoji na vitu kama hivi. Lazima wewe uwe kaka wa namna hiyo. Utoe space. Umenielewa, kwa ajili ya nafasi kwa wengine. Huwezi kuwa unatengeneza biti kila siku, unatengeneza biti kila siku wewe. Kina Master J walikuwa wanatengeneza biti, kina Majani, kina Enrico, kina Bonny Love na wengine huko nyuma wengi tu. Lakini wengi wameacha. Kwa mfano leo hii unakuta watu ni wale wale maproducer wa zamani wale wale hadi leo. Hiyo nafasi ya hawa vijana wengine ingepatikana wapi? Sijui umenielewa.
Ingepatikana tu, kila mtu na uwezo wake.
Sio kila mtu na uwezo wake. Unajua nafasi ni kubwa kwa sababu hawa vijana, kwa mfano uje useme sasa watu wasitengeneze wachezaji mpira, hawa hawa wanatosha mpaka wazeeke nini nini, ndio hapo taanza kutafuta wachezaji mpira wengine.
Hamna, game liwe huru tu, kila mtu afanye kazi kwa uwezo wake. Kila mbuzi ale kwa urefu wa kamba yake.
Yes. Na ndio kinachoendelea, lakini kutoa space ndio kitu ninachokizungumza mimi. Kwamba hata kama wewe unatengeneza, kwa sababu mimi natengeneza kazi, lakini mwisho wa siku unatoa nafasi. Mimi na wadogo zangu wawili wanafanya muziki.
Sio kwamba labda teknolojia imekupita mzee wangu ukaona da, sasa vijana kama watanitia aibu hapo, ngoja niwapishe.
Mimi nafikiri watu wasikize kwanza albamu yangu. Technology, mimi nimetengeneza muziki kwa kutumia technology.
Haijakuacha lakini.
Yaani nini ambacho kinaweza kikaniacha wakati mimi nawafundisha watu kutengeneza muziki?
Kwa sababu hatukusikii, yani hatusikii chali. Zile chali.
Wewe umemaliza interview wewe.
Hili la msingi mjomba.
Refresh.